الرحيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير.
والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى، والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. إلى أن قال المصنف رحمه الله تعالى رحمة الأبرار، ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. رب يسر وأعن يا كريم بجاه محمد النبي العظيم.
بجاه محمد النبي العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب.
دائما نقول لكم اجلس في مكان ترى وترى من فضلكم وإحسانكم. الحمد لله. Tuendelea na sira ya Sayyidi Rasulillah, na kabla ya hii darasa tulieleza asma'un nabii, majina ya Mtume sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala ali. Na bila kupoteza wakati, maudhui yetu ya leo vile vile ni kumweleza Mtume machache kulingamana na uchache wa ilmu tulionayo, uchache wa ilaka tulionayo inshallah, lakini kwa baraka ya sira ya Mtume Mungu atuweke karibu na Mtume sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala ali. Leo twazungumza radha'un nabii sallallahu wasallam wa baraka alayhi. Radha'un nabii ni kunyonya au kusonda Mtume mtukufu wa daraja, kwa sababu Mtume pia alinyonya kama tulivyonyonya sisi, ila sisi maukifi yetu Mtume ni basharun la kal bashar, lakini alikuwa na mama, alikuwa na baba kama sisi. Hatumtoi katika min darajati linsania, katika daraja ya ubinadamu. Tuko pamoja jamaa? Mtumi daraja yake ni kubwa, pamoja kwamba yeye ni binadamu kama sisi, tuko pamoja, lakini Mungu ndiyo anafanya anavyotaka. Yufadhilu man yashau wa yadau man yasha, amboresha amtakaye na akamweka chini amtakaye. Inshallah Mungu atunyanyue daraja zetu. Ulama ridwanullahi ta'ala alaihim wakasema, kanat awwala man ardha'athu sallallahu wasallam wa baraka alayhi hiya ummuhu Aminatu, mtu wa kwanza alomsondesha Mtume Muhammad, wa kwanza alomnyonyesha Mtume Muhammad, hiya ummuhu Aminatu, naye ni mamake Amina, Aminatu bintu au bintu Wahabin, alaysa kadha? Qila ardha'athu thalathata ayamin, baadhi ya ulama wanasema mamake Mtume alimnyonyesha Mtume siku tatu. Waqila sab'an, wengine wakasema siku saba. Waqila tis'an, wengine wakasema siku tisa. Na utaona zote ni witri. Kuna watu wanaosema siku tatu, wengine wanasema siku saba, wengine wanasema ni siku tisa. Tuko pamoja jamaa? Lakini alhasil, mtu wa kwanza alomnyonyesha Mtume Muhammad ni mamake Amina, ni mamake. Thumma ardha'athu Thuwaibatun au Thuwaibatul Aslamia, Kisha mwanamke wa pili alomnyonyesha Mtumi anaitwa Thuwaibatul Aslamia, na Thuwaibatul Aslamia ni kijakazi wa Abu Lahab, kijakazi na hatuwezi kueleza namna gani alimwacha au alimwambia akamsondeshe Mtume Muhammad, hayo ni marefu, lakini tuelewe tu kwamba huyu alikuwa chini ya Abu Lahab. Sawa jamaa? Na huyu akawa ni wa pili katika kumsondesha nani?
صلى الله
Labana ibni au labana ibni laha yuqalu lahu Masruhun, maziwa ya kijana wake akiitwa Masruh. Akiitwa nani? Masruh. Maanake tuweni pamoja tafadhalini. Mwanamke anapomsondesha mtoto asiokuwa wake ni lazima awe na maziwa, yani kawa matiti yake yawe na maziwa. Haiwezekani mathala mtoto akachukuliwa akapelekwa kwa mwanamke amsondeshe wakati yule mwanamke hana maziwa. Na kuwa na maziwa ni awe na mtoto ambao kwamba tayari alikuwa anamnyonyesha, ndio kuwa na maziwa. Sawa? Sasa Mtumi alipochukuliwa akapelekwa kwa Thuwaibatul Aslamia, tuweni pamoja. Alipochukuliwa akapelekwa kwa nani? Thuwaibatul Aslamia. Alikuwa na mtoto ambao kwamba akimnyonyesha, na huyu mtoto ni wake, akiitwa Masruh. Man? Masruh. Tuweni pamoja, nadhani hilo tumeelewana. Sawa ya ikhwan. Ardhaathu ayyama, na yeye pia alimnyonyesha masiku kadhaa. Kabla an taqduma Halimatu Saadiyatu, kabla ya kuwasili Sayyidatuna Halimatu Saadiya, yani kabla ya Sayyidatuna Halimatu Saadiya, mwanamke wa pili alomnyonyesha Mtume, tumesema jamaa anaitwa nani? Sawa. Wakanat qad ardha'at qablahu Hamza ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu, wa ardha'at ba'dahu Aba Salamata ibn Abd al-Asad al-Makhzumiyya radiyallahu anhu. Tuweni pamoja sasa. Na kabla ya Mtume Muhammad,
اللهم صل عليه.
huyu Thuwaibatul Aslamia alimnyonyesha Sayyiduna Hamza bin Abdul Muttalib, Sayyiduna Hamza bin Abdul Muttalib. Kisha Mtume akaenda akanyonya kwa Thuwaibatul Aslamia. Tuko pamoja? Kisha tuweni pamoja sasa. Baada ya Mtume pia akaenda akamnyonyesha mtu anaitwa Abu Salama. Man? Abu Salama ibn Abdul Asad al-Makhzumiyya radiyallahu anhu. Fakana ar-rasulu sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ammuhu Hamzatu wa Abu Salamata ikhwatan min ar-radha'a. Madha?
من الرضاعة.
Ikhwatan min ar-radha'a. Sasa wanasema ulama usiyar, Mtume Muhammad na Sayyiduna Hamza na Sayyiduna Abu Salama ikhwatan min ar-radha'a, kwamba hawa ni mandugu upande wa kunyonya, ni mandugu. Faida tunaoipata, tuweni pamoja tafadhalini, kila tukiwa pamoja huwa tutaelewana. Faida tunaoipata, Mtumi hakuwa na ndugu ambao amezaliwa nayo. Manake Sayyidatuna Amina hakumzaa mtoto mwingine asokuwa Mtume Muhammad, wala babake Sayyiduna Abdullah hakumzaa mtoto mwingine asokuwa Muhammad bin Abdullah. Lakini Mtumi anayo mandugu, lakini mandugu kama wale ni ikhwatan min ar-radha'a. Madha?
من الرضاعة.
Ana ndugu upande wa kunyonya. Wa kwanza tumemuona ni mtu anaitwa Masruh. Anaitwa nani? Na Masruh jamaa tumesema ni mtoto wa nani?
ثويبة الأسلمية.
Thuwaibatul Aslamia. Kisha huyu Thuwaibatul Aslamia kabla hajamnyonyesha Mtumi, Tukasema amemnyonyesha nani? Sayyiduna Hamza, kwa sababu Sayyiduna Hamza ulama wanasema ni mkubwa wa Mtume kwa miaka 2, wengine wanasema miaka 4. Sawa? Kisha akaja akamnyonyesha Mtume Muhammad. Kisha baada ya Mtume Muhammad akaja akamnyonyesha mtu anaitwa Sayyiduna Abu Salama. Na Sayyiduna Abu Salama ni mtu mkubwa sana katika tarikhi. Tukisoma tu sira ya Thalith tunaambiwa awwalu man hajara min Makkah ila al-Madina man Abu Salama. Tena unaambiwa bisana, kwa mwaka mzima kabla ya Mtume kutoa amri. Tuko pamoja jamaa? Sasa akaja baada ya Mtume akamnyonyesha Abu Salama. Sawa? Mpaka hapa tumepata Mtume ana mandugu watatu: Masruh, Sayyiduna Hamza, Sayyiduna Abu. Tuko pamoja sisi? Tayib. Lakini suala nyingine, je, huyu Thuwaibatul Aslamia aliwahi kusilimu? Madha? Aliwahi kusilimu? Na hiyo pia ni kitu muhimu sana kujua. Qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema al-Hafidh Ibn Hajar katika Al-Fath al-Bari sharh ya Sahih al-Bukhari juzu ya 10 safha 181, asema Thuwaibatun au Thuwaibatu maulatu Abi Lahabin dhakaraha Ibn Mandah fi sahaba. Katika Fathu al-Bari Ibn Hajar anasema kwamba huyu Ibn Mandah alimtaja Thuwaibatul Aslamia katika jumla ya masahaba, bimaana itakuwa amesilimu. Sawa? Kulingamana na kauli ya nani? Ya Ibn Mandah, amemuhesabu Thuwaibatul Aslamia katika jumla ya nini jamaa? Lakini Ibn Hajar hakutosheka, akasema waqala ukhtulifa fi islamiha. Madha? Ulamai wamekhtalifiana katika kusilimu Thuwaibatul Aslamia, pamoja kwamba Ibn Manda amemuhesabu Thuwaibatul Aslamia katika nini jamaa? Katika sahaba. Lakini vile vile tutapata maneno ya Ibn al-Jawzi katika Safwatu Safwa, katika nini? Akasema wala na'lamu ahadan dhakara annaha aslamat, wala na'lamu ahadan dhakara annaha madha aslamat, wala na'lamu ahadan, hatumjui mtu yoyote. Ibn al-Jawzi anasema hivyo, dhakara annaha aslamat, ametaja kwamba Thuwaibatul Aslamia amesilimu. Sasa hapo utaona jamaa kuna ikhtilaf. Ibn Manda anakuambia amemtaja katika jumla ya masahaba, sio? Ibn Hajar anasema qad ukhtulifa fi islamiha. Sawa jamaa? Na vile vile Ibn al-Jawzi katika nini tumesema Safwatu Safwa, wala na'lamu ahadan dhakara annaha madha aslamat. Sasa sisi uzuri tushike maneno ya Ibn Hajar, ukhtulifa fi islamiha. Madha? Kwamba ulamai wamekhtalifiana kwamba amesilimu au hajasilimu, kuna ikhtilafu. Tasimama tafadhalini. Sawa jamaa? Na hiyo ni faida. Sasa Mtume sallallahu wasallam wa baraka alayhi, tumesema jamaa ana mandugu upande wa kunyonya, lakini sio upande wa kuzaliwa pamoja. Sawa? Tumesema mtu wa kwanza ni nani? Masruh, na mtu wa pili Sayyiduna Hamza, mtu wa tatu. Sasa sikiliza maneno mazuri haya. Rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihihi an Ummi Habibata binti Abi Sufyana radhiyallahu anha qalat qultu li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi kutoka kwa Ummi Habiba binti Abi Sufyan, binti ya nani? Abi Sufyan. Ummu Habiba ni katika wanawake aliooa Mtume Muhammad. Qalat, akasema qultu li Rasulillah, nilisema kumwambia Mtume Muhammad, inna nuhaddathu annaka turidu an tankiha ibnata Abi Salama. Inna nuhaddathu, hakika sisi twazungumziwa, annaka, Hakika yako wewe ya Rasulullah, turidu an tankiha binta Abi Salama, tumezungumziwa kwamba wewe wataka kumwoa binti wa Abi Salama. Sawa jamaa? Qala, Mtume akanena sallallahu alayhi wasallam, binta Ummi Salamata, je, ni binti wa Ummi Salama ndo amkusudia? Qultu na'am, nikasema ndiyo namkusudia yeye. Qala, sasa Mtume akanena, tuweni pamoja. Si Ummu Habiba alimuuliza Mtume kwamba sisi tumezungumziwa kwamba wewe wataka kumuoa binti wa Ummu Salama, binti wa Abu Salama. Sawa jamaa? Qala, Mtume akasema, lau annaha lam takun rabibati fi hijri ma hallat li. Madha? Ma hallat li. Lau annaha lam takun rabibati, lau ingekuwa yeye hangekuwa rabiba wangu, hangekuwa. Ulama wanasema arrabibatu bintu zawjati min zawjin akhara, arrabiba ni binti wa mke min zawjin akhara, kutoka kwa mume mwingine, ndo rabiba. Sawa? Tuelewane ili nini, tusiwe tokosana tafadhali. Huyu mathalan Kasim aje aoe baadaye, maisha baadaye, si sasa, sizungumzi sahihi. Akamuoa mwanamke ambaye kwamba tayari alikuwa ashaolewa, ana binti. Sasa alipomuoa ule binti atamfuata mamake, atamfuata nani? Mamake. Bimaana amemuoa huyu Kasim, sasa itakuwa atamlisha mke na atamlisha na binti yake. Sasa huu ndio urabibu, kwa sababu wewe wamlea katika nyumba yako, yule binti si wako, lakini wewe umemuoa nani? Mamake ndo anaitwa rabiba katika suratu, nadhani suratu Nisa, wa rabaibukum allati fi hujurikum, yani rabiba wenu ambao kwamba yuko katika malezi yenu, huyu ufai kumwoa katika sheria. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu binti wa Ummu Salama na Abu Salama ambao nyinyi mwazungumziwa kwamba mimi nataka kumuoa, lau annaha lam takun rabibati fi hijri mahallat li, lau ingekuwa hangekuwa ni rabiba wangu ambao kwamba mimi nimemuoa, kwa sababu Mtume alikuja akamuoa Ummu Salama. Alimuoa nani? Ummu Salama. Na Abu Salama alinyonya kwa Thuwaibatul Aslamia pamoja na Mtume Muhammad, lakini Mtume alikuja akamuoa Ummu Salama baada ya kufa Abu Salama. Sawa? Mathala wewe ndugu yako amekufa na amemwacha mke, waweza kumuoa kwa sababu amekufa ule mume, hata kama ni ndugu yako. Sawa? Sasa Mtume na Abu Salama kweli wamenyonya pamoja, lakini Abu Salama alipokufa Mtume alikuja akamuoa nani? Sasa Ummu Salama alipokuja amekuja na binti wa Abu Salama. Mtume sasa anawaambia lau annaha lam takun rabibati fi hijri mahallat li, lau hangekuwa ni rabiba wangu hangekuwa halali kwangu. Wache hii hangekuwa halali. Kwa nini? Innaha labnatu akhi min arradhaa, kwa sababu huyu ni maziwa ndugu yangu kutokamana na upande wa kunyonya. Yani sasa tuweni pamoja tafadhalini. Huyu binti wa Ummu Salama, binti ya Abu Salama, ana sababu mbili ambazo zitamfanya Mtume asiweze kumuoa. Sawa? Sababu ya kwanza nini? Yeye ni rabiba ambayo kwamba yuko ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad. Sawa? Kisha sababu ya pili, Mtume na Abu Salama ni mandugu mina radhaa, lakini sawa, mtu ambaye umenyonya na yeye kwa mama mmoja titi moja, huwezi kumuoa binti yake. Sasa Mtume akamwambia wacheni hili la kwamba yeye ni rabiba wangu, hata hangekuwa rabiba wangu mimi, hangekuwa huyu, hangekuwa halali. Kwa nini hangekuwa halali? Kwa sababu mimi na yeye babake tumesonda kwa mama mmoja ambaye ni nani jamaa?
Thuwaibatul Aslamia.
Akasema ardhaatni wa Aba Salamata Thuwaibatun, ameninyonyesha mimi na Abu Salama nani jamaa? Mtume akamwambia fala ta'ridanna alayya banatikunna, Wala akhawatikunna, msinidokezee mabinti zenu wala madada zenu mimi, kwa sababu mimi sifai kuwaoa. Sawa jamaa? Warawa Sheikhani, na wamepokea vile vile nani? Mashaikh wawili katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qila lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala tatazawwaju ibnata Hamzata, hela je ya Rasulullah, wewe humuoi binti wa Hamza? Binti ya nani? Binti ya Hamza humuoi ya Rasulullah? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema innaha la tahillu li, innaha madha, hakika huyu binti wa Sayyiduna Hamza si halali kwangu. Kwa nini? Innaha ibnatu akhi min arradhaa, kwa sababu yeye madha jamaa ni binti wa ndugu yangu, min arradhaati, kutokamana na nini? Kunyonya. Wa yahrumu min arradhaati, na ni haramu kutokamana na upande wa kusonda. Ma yahrumu min an-nasabi, kama vile ni haramu upande wa nasaba. Sidhani kama kuna mtu anaweza kumuoa dadake, sio? Uwezi, sio? Binti ambayo kwamba mamako amemzaa, yani baba yenu tofauti, lakini mama yenu mmoja, waweza kumuoa? Huwezi kumuoa. Sasa kama vile kuna mambo, kuna watu wengine kwako ni haramu kwa ajili ya nasaba, vile vile hata ukinyonya na mtu kwa mama mmoja pia hufai kumuoa yule. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Sayyiduna Hamza alitoa sababu moja tu, sababu mimi na Sayyiduna Hamza nimenyonya au tumenyonya kwa mama mmoja, sasa mabinti zake mimi siwezi kuoa. Lakini hakusema huyu ni ammi yangu, kwa sababu binti wa ammi yako waweza kumuoa katika sheria. Sawa jamaa? Lakini kuna watu katika mila zingine, leo ammi yako uenda umuoe binti yake ni kama aibu. Sawa, lakini katika sheria fa mabinti watoto wa bin ammi pia waweza kuozeshana. Kama mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Ali. Sayyidina Ali na Mtume ni watoto ibn ammi, yani Abdullah bin Abdul Muttalib na Abu Talib babake ni Abdul Muttalib, alaysa kadha? Lakini wakaja Mtume akawaozesha, na huwa si haramu katika sheria, lakini hii yahitaji bahthi kubwa ambayo kwamba ina madhara yake fulani. Na moja katika madhara, vita ikiingia baina hizi familia huwa inakuwa ni kubwa sana. Kwa pamoja, umeenda ukamoa binti wa ammi yako, siku mkija mkiteta mkiachana, basi familia yote watakosana kwa ajili. Lakini mwingine ushamuoa, mmeachana, wasalamu ala zaman, ni wewe naye tu ndo mtakosana, lakini familia ni hatari. Sawa jamaa? Tuwe ni pamoja. Sasa mpaka hapa tumepata kwamba kuna wanawake wawili jamaa wamemnyonyesha nani? Wa kwanza ni Sayyidatuna Amina na wa pili nani? Thuwaibatul Aslamia. Tumesema amemnyonyesha Mtume kupitia maziwa ya nani? Masruh. Na kisha kabla ya Mtume akamnyonyesha nani tumesema? Kisha baada yake tukasema amemnyonyesha nani? Abu Salama. Tuweni pamoja. Sasa twende kwa watatu. Istirdauhu sallallahu alayhi wasallam, kunyonya kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam fi Bani Saadin, fi madha? Katika Bani Saad. Yani Bani Saad ni familia Sayyidatuna Halima radhiyallahu anha. Pia Mtume huku alikwenda kanyonya sallallahu wasallama baraka alayhi. Ndio tuweni pamoja, kuna faida fulani hapa. Asema al-Arabu kanat idha aradat an tahutta min qadri ar-rajuli, Waarabu walikuwa wakitaka kumshusha mtu daraja, tansibuhu ila abin ghairi ma'rufin, wanamnasibisha ule mtu kwa baba ambao kwamba si maarufu, yani kwa baba asiyojulikana. Liajli dhalik, kwa ajili ya hilo Makureshi walipotaka kumshusha Mtume Muhammad walikuwa wakimuita Ibnu Abi Kabsha. Wakimuita nani?
Abi Kabsha.
Ibnu Abi Kabsha. Abu Kabsha ni mume wa Sayyidatuna Halima radhiallahu anha, wakimuita hivyo. Liajli dhalika qala Abu Sufyan hina baadama saalahu Hiraqlu, pale alipomuuliza Hiraql Abu Sufyan. Tuweni pamoja na hili, tushawahi kuashiria siku moja. Siku moja tulisema hapa na si kitambo, huyu Hirakli alipoandikiwa barua na Mtume Muhammad, na barua tukaashiria kwa ufupi, Muhammadin Rasulillah ila Hiraql adhimi Rum, si ndio? Aslim taslam mpaka mwisho wa barua. Sasa barua kama ile ilipomfikia huyu Hirakl, akatumana watu waende wawaite watu ambao walikuwa karibu na Mtume Muhammad, na mtu aliopatikana ni Abu Sufyan, alaysa kadha? Akaulizwa katika Sahihi al-Bukhari yako hayo maneno, asila 10, na sisi sikule tulitaja moja tu, na moja tulioitaja akauliza kaifa nasabuhu fikum, sio? Akasema qala huwa fina dhu nasab, alaysa kadha? Sasa baada ya kuuliza zile asila 10 na akazijibu asila 10 na nani akasherehesha huyu Hirakli, hatuko huko. Kisha baada ya kutoka pale katika hicho kikao, Abu Sufyan alinena akasema, laqad amira amru ibn abi Kabshata, laqad amira amru ibn abi Kabshata, hakika imeenea jambo la huyu kijana wa Abu Kabsha. Tuko pamoja? Imekuwa kubwa. Sasa angalia, hakusema laqad amira amru ibn abi Abdul Muttalib au bin Abdullah, ambao itakuwa anamkusudia Mtume Muhammad. Ndio tukasema jamaa, Waarabu wakitaka kumnasibisha mtu au wakitaka kumshusha mtu daraja, wanamshusha, yani wanamnasibisha ule mtu kwa baba ambao kwamba si maarufu. Angesema tu laqad amira amru ibn Abdullah, ambao itakuwa anamkusudia Mtume Muhammad. Abdullah ni maarufu, anajulikana, sio jamaa. Na lau hata angesema pia laqad amira amru ibn Abdul Muttalib, pia angejulikana Abdul Muttalib ni mtu maarufu, lakini akasema laqad amira amru ibn abi Kabshata, wanamnasibisha kwa baba ambao kwamba si maarufu. Sawa, tumeelewa jamaa hilo? Na sababu tumesema huyu Abu Kabsha ni mume wa Sayyidatuna Halima. Mtume alinyonya kwa mke wake ambaye ni Sayyidatuna nani jamaa? Tayib, tuweni pamoja tafadhali. Thumma iltamasa Abdul Muttalib li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kisha akatafuta Abdul Muttalib kwa Mtume Muhammad, akamtafutia Mtume almaradhi'a, wanawake wenye kunyonyesha, ala adati ahli Makkata, juu ya ada watu gani? Alladhina, ambao kwamba kanu yu'thiruna, walikuwa wakifanya ithar, wakitanguliza, idha ulida lahum waladun, pindi anapozalikana kwa wao mtoto, an yaltamisu lahu murdhi'atan min albadia, kwa wamzengelee ule mtoto mwanamke mwenye kumnyonyesha kutokamana na sehemu ya badia, sehemu ya mashambani. Tuweni pamoja tafadhalini. Ada ya Waarabu ilikuwa mtoto anapozaliwa kwao, yule mamake atamnyonyesha masiku fulani tu, siku kadhaa, kisha lazima wamtafute mwanamke wa kutoka mashambani amchukue huyu mtoto amnyonyeshe. Hii ndo ada ya Waarabu. Tuko pamoja mpaka hapo jamaa? Yani mwanamke mathalan amemzaa mtoto na yule mwanamke yuko sehemu za town, sehemu za mjini. Ada ya Waarabu lazima mtoto kama yule wamtafutie mwanamke ambayo atamsondesha mtoto kama yule, lakini mwanamke anaotafutwa ni wa wapi? Tumesema mashambani. Tuko pamoja? Wa sababu iltimasi almaradhi'i, na sababu ya kuzengea wanawake wenye kunyonyesha, liauladihim, kwa watoto wao, umurun, ni kwa sababu ya mambo mengi. Dhakaraha alimamu Suhaili, ameitaja alimamu Suhaili, na ni mengi, lakini faminha, moja katika au miongoni mwa hayo aloyataja, liyanshaa tiflu fil a'rabi madha, ili apate kukulia kijana Fil a'rabi, katika sehemu za mabedui mashambani. Kwa nini wanafanya hivyo? Ili akulie mashambani, fayakuna afsaha lilisanihi, ili apate kuwa ni mfasaha zaidi kwa ulimi wake. Mfasaha zaidi kwa nini jamaa? Mbona simama hapo, nini hujafunga pumbavu wewe? Umeona sana eh? Simama hapo. Tuko pamoja jamaa? Kwa sababu ya mambo mengi, lakini moja katika sababu ya mambo mengi wanamtafutia mwanamke wa shambani ili huyu mtoto awe ni fasiha lisan, awe madha, awe na ulimi, ulimi wake uwe ni fasaha, ndio sababu. Sawa. Na wote ambao kwamba anakulia katika mashambani huwa mara nyingi ulimi wake ni mfasaha. Ulimi wake nini? Ni fasaha, na hakuna aliokuwa fasaha kama Mtume Muhammad. Hata hapa naona maneno qala Sayyiduna Abubakar, ya Rasulullah, ma raaitu afsaha minka. Siku moja Sayyidina Abubakar alimwambia Mtume, ya Rasulullah, ma raaitu afsaha minka, mimi sijaona mtu fasaha zaidi kuliko wewe ya Rasulullah. Alikuwa fasaha daraja mwisho. Mtume akamwambia, wama yamnauni, kitu gani ilionizuia mimi siwe mfasaha? Wa ana min Quraishin, na mimi ni katika Makureshi. Sawa jamaa. Wa urditu fi Bani Saad, na nimenyonyeshwa katika Bani Saad. Bani Saad ni familia ya Sayyidatuna Halimatu Saadia. Tuko pamoja jamaa? Mimi mambo mawili yamenijalia niwe fasaha. Jambo la kwanza, mimi ni katika nini jamaa? Makureshi. Na jambo la pili, mimi nimenyonyeshwa katika Bani Saadi. Kwa nini nisiwe mfasaha na mimi nimekulia kule watu wanaojua lugha vizuri kisawasawa? Na hapa Sayyiduna Abubakar mwenyewe alikuwa ni mfasaha, lakini alishangana ule ufasaha zaidi wa Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Sawa jamaa, kwa sababu mtumi walikuwa watu wa mashambani wanakuja, watu sehemu za Taifi, watu sehemu za Shami, na kila mmoja mtume akija anazungumza na kwa lugha yao, kwa sababu hata hizi Kiarabu kuna lahaja, wanaita lahaja. Lahaja ni tofauti. Ukienda Misri kuna lahaja yao, Kiarabu ni wanazungumza Kiarabu. Ukienda Yaman wanazungumza Kiarabu lakini kwa lahaja zao. Ukienda Saudia hivyo hivyo. Mathala ala sabili almithal, sisi yani Kiarabu ambayo kwamba ni fasaha zaidi, mtu akiwa ana hasira anasema ana ghadban, mimi niko na hasira bwana. Tuko pamoja jamaa? Mimi niko na nini? Lakini ukienda Yaman ukizungumza ile lugha yao wanakuambia ana zaalan, sio ghadban tena, mimi niko na hasira hapo, niko taaban. So na ghadban na nini? Zaalan. Tuko pamoja jamaa? Tayib. Sasa mtume alikuwa akipata ufud. Ufud ni wajumbe Waarabu wa kutoka sehemu fulani, saa nyingine Waarabu wa kutoka sehemu fulani, na kila mtu akija mtume anawazungumzia Kiarabu lakini kwa lahaja zao. Mtume akamwambia Saidina Abubakar akamwambia, ma raaitu afsaha minka ya Rasulullah, mimi sijaona mtu ambaye kwamba ni mfasaha zaidi kuliko wewe ya Rasulullah. Mtume akamjibu akamwambia, wama yamnauni an akuna fasiha, kitu gani iliyonizuia mimi nisiwe fasaha? Ana min Quraishi, jambo la kwanza mimi natokamana na Makureshi, ambayo kwamba Makureshi yani ana uritu fi qabilatin fasiha, mimi nimezaliwa katika kabila ambayo kwamba nini? Fasaha. Na jambo la pili, wa urdhitu fi bani Saadin, nimenyonyeshwa katika bani nini? Bani Saadi, bimaana wa urdhitu fi qabilatin fasiha, vile vile nimenyonyeshwa katika kabila ambayo kwamba nini jamaa? Yani nimezaliwa na kabila ambayo kwamba ni fasaha na nimenyonyeshwa na kabila ambayo kwamba nini? Fasaha. Kitu gani inanizuia mimi nisiwe fasaha ya Abubakar? Tupo pamoja jamaa? Lakini sababu ya kwanza aloitaja Al-Imamu Suhaili kwamba mtu anapelekwa mashambani jamaa, tumesema kwa ajili ya nini? Liyakuna fasiha, ili apate kwa nini? Fasaha. Ni jambo la kwanza. Jambo la pili, liyakuna ajlada lijismihi, liyakuna ili apate Awe ni mtu wa mwenye nguvu katika mwili wake. Yaani mtoto aliyokulia mashambani utamwona hatokuwa lezi lezi, rojo rojo, viazi viazi, hatakuwa hivyo. Atakuwa ni kijana mwenye nguvu zake. Ndio utaona vijana wa mjini, ya salam, hata la tufarriqu annahu rajul au imraa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kijana wa shambani amepindana vizuri, kwa sawa sawa. Sawa jamaa? Hiyo ni sababu ya pili ambapo kwamba mtoto anapelekwa mashambani. Kwanza lugha inakuwa fasaha, sawa jamaa? Na jambo la pili awe ni kijana ambaye kwamba uko sawa, sio kijana lezi lezi. Tuko pamoja jamaa? Ama neno si yangu, yameandikwa hapa na Alimamu Suhaili. Tuko pamoja sisi? Na jambo la tatu, hata yakuna anjaba lilwaladi wa asfa lidhihni, awe ni kijana mwekevu, hakulalalala, hakusinzia sinzia, yuaelewa, akili yake safi kabisa, kwa sababu kila kitu chake anapata kitu kisafi. Sisi huku tupata vitu feki feki tu. Hii inatupepea, hii si kitu safi, feki feki. Lakini watu wa mashambani kwanza wanapata jua vizuri, wanapata nini, hewa nzuri, hakuna masala ya feni. Feni ya kule ni ya Mungu. Sawa jamaa? Sisi tunaona haya raha, lakini si raha Sheikh. Kila kile chotengenezwa na binadamu huwa ni feki feki, kitu original ile ya Mungu. Mathala hata hizi sukari ambazo zatia watu ugonjwa, ni hizi sukari zimeletwa na binadamu, zatengezwa na nini? Lakini ile sukari ya Mungu wenyewe haina madhara. Kuna sukari ya binadamu ni ya Mungu, ya Mungu haina madhara. Mathala huwezi kula ndizi wewe, ndizi ina sukari, si ndio? Lakini sukari ya nani? Ya Allah, si ndio? Haiwezi kukutia madhara. Maembe ina sukari, lakini sukari ya nani? Haina madhara. Kitu kingine, machungwa ina sukari, lakini haina madhara, kwa sababu ni kitu oriji, ni sukari alopima Mungu akaiweka. Sasa wale watu wa mashambani wanapata hewa mzuri, ndo akili zinakuwa safi, wanapata jua kwa uzuri. Kuna watu ambao leo sisi twajua tarehe tu, lakini watu wa kule wanakuambia leo ni mwezi fulani, tarehe fulani, wanajua. Anakuambia jua ikifika sehemu fulani. Sisi wengine ukiwa hata sehemu ya kuchunga watu wa kwetu wanaswali kupitia jua tu, jua limesimama hapa, wanakuambia si lazima hata fiqh hajasoma, lakini vile wanavyoishi tu wanajua. Sawa jamaa? Ndo sababu ya mtu anapelekwa wapi? Mashambani. Sahaba simama hapo. Tuko pamoja jamaa sisi? Ndio mtu anapelekwa. Kwanza, jambo la kwanza tumesema anapelekwa ili apate ufasaha. Lugha ya huku imechanganya changanya. Ndio hata kina Alimamu Shafi alipelekwa na mamake akakaa baada ya miaka 10 ajue tu lugha ya Kiarabu vizuri. Lugha za huku zimechanganywa changanywa. Ndio utamuona Mdigo akitoka huku akirudi kwao anachanganya Kiswahili na Kidigo. Mworma wa huku akitoka akienda huko anachanganya Kiswahili na nini, akikaa sana na Kiorma. Lakini wakula anazungumza ile lugha oriji kabisa. Tuko pamoja jamaa? Sasa ndo sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam apelekwa katika maisha yale ambayo kwamba ni mazuri. Maisha huku hata ukiona zile majumba ziko dhiki dhiki, zimefungwa fungwa, siku zote majumba yamefungwa tu. Watu wa huku ni mfano kama ile box ya kibriti, hakuna, siku zote imefungwa tu, na ukitoa ikipata hewa ndo haiwaki vizuri tena. Huku ndo majumba yamefungwa, hakuna raha Sheikh. Maraha ni huko mashambani. Tuko pamoja sisi? Tumalize. Na ikiwa darsa ni ndefu leo, lazima tushukuru kwa sababu Jumatatu mbili hatujaipata, labda tulipize leo. Tayib, lakini tumaliza hapa. Qissatu Halimata fi istirdaihi au fi istirdaihi sallallahu alayhi wasallam. Kisa ya Sayyidatuna Halima kumnyonyesha nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Salia Mtume. Tadhkuru Halimatu qissata radaiha linnabii sallallahu alayhi wasallam. Yeye mwenyewe ataja Sayyidatuna Halima kisa ya yeye kumnyonyesha Mtume Muhammad. Fataqulu, anena Sayyidatuna nani jamaa?
Sayyidatuna Halima kharajat min baladiha, ametoka kwenye mji wake, maa zawjiha, pamoja na nani? Mume wake, wabni laha saghirin turdi'uhu, na alikuwa na kijana wake mdogo ambaye kwamba yeye mwenyewe alikuwa akimnyonyesha. Sawa jamaa? Fi niswati min bani Sa'd ibn Bakr, katika wanawake wa bani Sa'd ibn Bakr, yani hakutoka peke yake, alitoka na mume wake, na katika watu alikuwa pia na wanawake wenzake. Sawa sawa jamaa? Sisi twamweleza Mtume Muhammad. Ikiwa mtu hayuko hadhir, basi huyu yaonyesha hana haja na Mtume Muhammad. Haya maneno si yangu, yote ni mambo yanayofungamana na Mtume Muhammad. Asema taltamisu rudaa bi Makka, wale wanawake lengo na shabaha kutoka wakwenda, wanakwenda kuuzengea watoto ambao kwamba watawanyonyesha katika mji wa Makka. Sawa jamaa? Qalat, akanena. Nani alonena? Nani alonena? Sayyidatuna Halima. Man? Sayyidatuna Halima, lazima tuseme hivyo kwa sababu huyu alimnyonyesha Mtume.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Thuwaibatul Aslamia tutasema tu hivyo kwa sababu ukhtulifa fi islamiha, lakini huyu hata hapa ulama wametaja, wanasema hiya Halimatu bintu Abi Dhuaib as-Saadiyya min Mudhara arda'at Rasulullah, alimnyonyesha Mtume Muhammad. Thumma qadimat, kisha akaasili maa zawjiha ala nabii, pamoja na mume wake akaasili juu ya Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Akiba Hunain, nyuma ya vita vya Hunain, yani baada ya vita vya Hunain, Halima na mume wake akiitwa Al-Harith wakaja kwa Mtume Muhammad. Faqama ilaiha, Mtume akamsimamia Sayyidatuna Halima kwa sababu alimnyonyesha, sio jamaa.
Naam.
Wabasata laha ridaahu, Mtume akachukua kishali chake akamtandikia Sayyidatuna Halima. Fajalasat alayhi, akakaa juu ya kishale cha Mtume Muhammad. Wa aslamat, na akasilimu, hiya wa zawjuha al-Harithu, yeye na mume wake nani? Harith radhiyallahu anhuma. Undhur al-Isaba, kitabu moja inaitwa Al-Isaba fi ma'rifati sahaba, imetaja maneno kama hayo. Sawa jamaa?
Naam.
Sasa qalat, alinena. Nani alonena?
Sayyidina Halima.
Wadhalika, na hilo la yeye kunena au kufii wakati kama ule, fi sanatin shahabaa, katika mwaka uliokuwa na ukame sana. Mwaka ulikuwa na ukame sana, na yasemekana ilikuwa ardhi ni nyeupe kabisa, haina kijani kabisa. Lam tubqi lana shay'an, Sayyidatuna Halima anasema ule mwaka haukutubakishia chochote, hakuna nyasi, hakuna chakula. Qala, tasema fakharajtu ala atani li, mimi nikatoka juu ya kipunda changu. Alikuwa na kipunda, alikuwa nayo yeye, na punda kama huyu alikuwa ni wa kike. Asema kamraa, alikuwa mweupe sana ule punda. Maana sharifu lana, na tulikuwa na ngamia wetu ambaye kwamba alikuwa kizere. Alikuwa nani jamaa? Wallahi ma tabiddu biqatratin, hatoi hata tone moja la maziwa, kwa sababu alikuwa kizere na ardhi ilikuwa ni kavu, ardhi ya ukame. Sawa jamaa? Wama nanamu lailana ajma, na usiku wetu mzima hatulali sisi. Man alladhi au man allati taqulu hadha alkalam? Sisi hatulali usiku mzima. Kwa nini? Min sabiyina alladhi maana, kwa ajili ya mtoto aliokuwa pamoja na sisi. Kwa nini hawalali hata wakiwa na mtoto? Min bukaihi min aljui, kwa sababu ule mtoto akilia sana kwa sababu ya njaa. Mwaka tumesema ni wa nini jamaa? Wama fi taryaya ma yughnihi, na katika haya matiti yangu anasema hakuna chenye kumkuasia, bimaana matiti yangu hayatoi maziwa. Wama fi sharifna ma yughaddihi, na ule kingamia wetu aliokuwa kizere pia hatoi chakula. Walakinna kunna narju lghaitha, lakini sisi tulikuwa tunatarajia mvua. Tunatarajia nini? Tunatarajia mvua sisi. Walfaraja, na tunatarajia faraji kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla fi ula.
Asema fakharajtu ala atani tilka, nikatoka na yule kipunda, yule punda tulionayo.
ambaye yeye amemtaja hapa, si ndio? Asema punda kama yule alikuwa maskini amekonda, ngamia kama huyu alikuwa pia yuko taaban. Basi mpaka ikawa kwa sababu ya ardhi ni kavu, watu katika hali mbaya, mpaka ikawa hata kutembea ikawa ni shida kwao. Yule punda hasa ambao yeye amempanda. Sawa jamaa, afadhali punda wale wanawake wengine wote wako mbele, lakini wa Halima yuko nyuma kabisa, mpaka wakafika, lakini punda wa Sayyidatuna Halima amebakia nyuma kabisa. Sawa jamaa, hata qadimna Makkata, mpaka tukaasili wapi? Maka. Naltamisu rudaa, tukiwazengea watoto wa kuwanyonyesha. Fama minna imra'atun illa waqad urida alaiha rasulullah, hakuna mwanamke yoyote katika sisi ila aliletewa Mtume Muhammad. Kila mwanamke alotoka na mimi katika mji kama ule wa Bani Saad aliletewa, chukueni huyu mumnyonyeshe. Fataabahu, kila mwanamke akimkataa Mtume Muhammad. Wakati gani? Idha qila laha annahu yatimun, pale anapoambiwa huyu mtoto ni yatima. Huyu mtoto nini? Wao wanamkataa kwa sababu huyu mtoto nani jamaa? Wadhalika, na hilo, anna innama kunna narju alma'rufa min abi sabiyi, kwa sababu sisi tulikuwa tunatarajia maaruf, yani kulipwa pesa kutoka kwa baba ya yule mtoto. Fakuna naqulu, tulikuwa tukisema yatimun, huyu ni yatima. Wama asa an tasnaa ummuhu wa jaddu, kitu gani tunatarajia mamake na babu yake watatufanyia, na huyu hana baba. Tuko pamoja jamaa? Sababu gani ya kukataliwa Mtume Muhammad? Sababu mtume nani jamaa? Na yeye Sayyidatuna Halima mwenyewe anasema sisi tumetoka twataka kazi sisi kulipwa. Sasa nani atatulipa na huyu hana baba? Babu yake mwenyewe Kizera atatulipa nini? Na yatima mama yake mwenyewe maskini mwanamke atatulipa nini? Sasa kila mmoja anamkataa Mtume Muhammad. Allah, lau watu wangelijua. Lakini fakunna nakrahuhu lidhalika, tukawa twamchukia mtume kwa ajili ya hilo tu kwamba yeye yatima. Sawa? Fama baqiyat imra'atun qadimat ma'i illa akhadhat radi'an ghairi, hakubakia mwanamke yoyote ambao kwamba ameasili na mimi katika mji wa Makka ila alimchukua mtoto wa kumnyonyesha isipokuwa mimi. Yaani wale wanawake ambao mimi nimetoka na wao, kila mmoja alimpata mtoto, mimi tu sijampata mtoto. Sawa? Naona jamaa leo watu wasinzia sinzia sana. Falamma ajma'ana al-intilaqa, tulipo sasa amua sasa kutoka, yani kurudi bimaana katika mji wetu, wadhahaba, na kwenda sasa. Qultu li sahibi, qultu madha, nikamwambia mwenzangu, bimaana mume wangu, nikamwambia mume wake tumesema anaitwa Al-Harithu, si ndio? Wallahi inni la akrahu an arji'a min baini sawahibi, wallahi naapa na Allah subhanahu wa ta'ala, inni hakika yangu mimi la akrahu, mimi nachukia, an arji'a min baini sawahibi, kurudi kati ya wale wanawake wenzangu, walam akhudh radi'a, na filhali mimi sikumchukua mtoto wa kumnyonyesha. Mimi nachukia, mbona nirudi mkono mtupu na wenzangu wote wamepata mtoto? Nachukia kurudi mkono mtupu. Sawa jamaa? Aha, wallahi na hapa na nani? La adhhabanna ila dhalika alyatimi fala akhudhanna, wallahi nitaenda kwa yule yatima, fala akhudhannahu, wallahi nitamchukua yule yatima. Sawa? Qala, yule mume wake tumesema anaitwa nani? La alaiki an tafali, huna makosa kufanya hilo, fanya hilo jambo. Asallahu an yaj'alana fihi barakatan, huenda Mwenyezi Mungu akatujalia katika hilo baraka, kwa sisi tumemchukua yatima. Sawa jamaa? Qalat Sayyidatuna Halima akasema, fadhahabtu ilayhi fa akhadhtuhu, nikaenda kwake yeye nikamchukua. Wama hamalani, na hakuna kilichonibeba mimi, bimaana hakuna kilichonifanya, ala akhdhihi, juu ya kumchukua huyu Muhammad, illa anni Lam ajid ghaira, isipokuwa mimi sikumpata mtoto mwingine asiokuwa Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Bimaana lau ningempata mtoto mwingine asiokuwa Muhammad ningemchukua, lakini nimemchukua kwa sababu sijampata mwingine. Angalia namna alivyokuwa mkweli Sayyidatuna Halima. Lakini faya bakhtaha, bakhti ni yake yeye Sheikh. Sawa? Qala, takanena Sayyidatuna Halima, amemchukua kwa sababu amemkosa mwingine. Sawa? Falamma akhadhtuhu, nilipomchukua, raja'tu bihi, nikarudi na yeye huyu nani? Muhammad, ila rahli, mpaka kwa msafara wangu, wale kwa wale wanawake. Falamma wada'tuhu fi hijri, nilipomweka yeye kwenye malezi yangu, kwenye mapaja yangu, aqbala alaihi thatyaya bima shaa min labani, ikamwelekea Muhammad yale maziwa yangu yenyewe yakasimama, yalikuwa yamelala hayana maziwa. Sheikh, mtoto alikuwa kilia hashibi kwa sababu hakuna maziwa, na yule nini ngamia hatoi maziwa, lakini mimi kumweka hapa tu yale maziwa yenyewe yakasimama yakamwelekea Muhammad. Bima shaa min labani, kwa kile kilichotaka kutokamana na nini. Fashariba hatta rawiya, fashariba hatta rawiya, alikunywa mpaka akakata kiu. Alikunywa mtumi, bimaana mtume alinyonya mpaka akakata nini jamaa. Washariba maahu akhuhu hatta rawiya, na vile vile ndugu yake, ikiwa sijakosea, anaitwa Sheima, yani mtoto alikuwa akimnyonyesha Sayyidatuna Halima akiitwa Sheima, pia na yeye alikunywa pamoja na Mtume Muhammad mpaka akakata nini jamaa, kiu. Thumma nama, kisha wote wawili wakalala. Tuweni pamoja. Sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Asema wama kunna nanamu ma'ahu qabla dhalika, na tulikuwa hatulali pamoja na huyu mtoto kabla ya Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Mtume, yani yule mtoto usiku mzima shekhe yualia tu, hajui kulala. Kwa nini? Kwa sababu hakuna maziwa kwenye ngamia na mamake vile vile hana maziwa. Sawa? Leo akiwa wawili ndio alikuwa silale kabisa, kwa sababu wawili, ikiwa peke yake hajashiba, atashiba akiwa na mtu mwingine? Ha? Subhanal Malik. Lakini asema wama kunna nanamu ma'ahu qabla dhalika, na kabla ya hapo sisi hatujui kulala kwa pamoja jamaa. Lakini siku ile mtume akanywa yale maziwa, bimaana akanyonya. Tumswalieni mtume. Moja katika faida tunaoipata, mtume alikuwa akinyonya tu matiti iliyoko upande wa kulia, akimpatia upande wa kushoto alikuwa hataki wala hanyonyi. Kwa nini? Kwa sababu mtume ajua mimi siko peke yangu hapa, mimi nitanyonya tu upande wa kulia na upande wa kushoto nitamwachia mwenzangu. Yaani ni mwadilifu tangu hajakuwa sallallahu alaihi wasallam. Akimpatia upande wa kushoto hataki, hiyo upande wake ni wa kulia, na alikuwa akipenda kulia. Sawa? Ndio utaona watu wote, kuna watu siku zote upande wa kushoto kule, ashabu shimal ni hatari, na hata watu wa motoni Mungu amewaita ashabu shimal. Kwa nini? Labda jiko iko karibu na yeye akitoka, lakini ukitoka huku mpaka huku jikoni mko mbali labda. Sawa jamaa, hatujasema tusikae, lakini siku zote wewe wakakula tu kuna nini? Kipenda upande wa kushoto shoto sana ni hatari. Ndio utaona mwanafunzi achukua kwa mkono wa kushoto, apeana kwa mkono wa kushoto, na hizo zote ni hatari. Inshallah Mungu atuhifadhi. Waqama zawji ila sharifina tilka, akasimama mume wangu kwa ule ngamia wetu ambaye yeye amemtaja, sio jamaa. Akasema aliokuwa na miaka mingi hatoi nini, tumesema maziwa. Fa idha hiya hafilun, ghafla akamuona ule amejaa maziwa, ana maziwa mengi sana. Fahalaba minha, akamkamua ule ngamia. Washariba, akanywa yeye mume wangu anaitwa nani tumesema? Washaribtu ma'ahu, na mimi nikanywa pamoja na yeye. Hatta ntahaina riyan wa shib'a, mpaka tukakoma kiu na tukakoma shibe, bimaana tukakata kiu na tukashiba.
Fabitna bikhairi laila, tukalala usiku wa khairi sana. Tukalala usiku wa nini? Kwa nini wamelala usiku wa khairi? Mtume ameshiba, mtoto wake ameshiba, ngamia ametoa maziwa, baba ameshiba na mama ameshiba. Sawa. Fabitna bikhairi laila, tukalala usiku wa khairi sana sisi. Na khairi kama hii yatokamana na nani jamaa? Qala Sayyidatuna Halima akasema, yaqulu sahibi, man alladhi yaqulu, akasema mume wangu, hina asbahana, pale tulipopambaukiwa, taalami wallahi ya Halimatu, jua ewe Halima, laqad akhadhti nasamatan mubarakatan, hakika wewe umechukua roho ilobarikiwa. Hakika wewe. Kumbe zile wale wanawake wote walikuwa wanamkataa Mtume Muhammad, lakini hawajui kumbe yeye ndo baraka na yeye ndo roho ilobarikiwa. Mume akamwambia mke wake, wallah laqad akhadhti nasamatan mubarakatan, wallahi umechukua roho ilobarikiwa. Sawa jamaa. Qalat, akasema na mimi nikasema, wallahi inni la arju dhalika, la arju dhalika, na mimi natarajia hilo hilo kwamba na mimi nimechukua roho ilobarikiwa, tumechukua mtu wa baraka. Sawa. Thumma kharajna, kisha tukatoka. Warakibtu atani, nikampanda ule punda wangu. Sikilizeni baraka bado jamaa, hajamaliza kueleza baraka. Baraka moja tulioeleza, matiti ya Sayyidatuna Halima yalikuwa melala hayana maziwa, lakini mtume kuweko tu hapa maziwa yakajaa. Sayyidatuna Halima kumchukua mtume tu tayari ule ngamia akaanza kutoa maziwa, lakini bado baraka haijakoma. Warakibtu atani, nikampanda yule kipunda changu, ambao kwamba yule punda walipokuwa wanaelekea katika mji wa Makka alikuwa wa mwisho kabisa kwa sababu ya ukame na kukonda. Sawa. Wahamaltuhu, nikambeba ye Muhammad, alaiha, juu ya yule punda, mai, pamoja na nini na mimi na hapa na Mwenyezi Mungu, wallahi yule punda akawa yuakata masafa marefu tena kwa spidi, ma yaqdiru alaiha shay'un min humurihim, wale wanzangu, wale wanawake wanzangu, zile wale punda wao waliokuwa nao hawawezi kukata masafa na hawawezi kwenda mbio ambayo kwamba anakwenda punda wangu. Sawa. Hata inna sawahibi, mpaka kwa wale wanzangu wanawake, la yaqulna li, wakiniambia, yabnata abi Dhuaib, ewe binti wa Abi Dhuaib, waihaki arbi'i alaina, ole wako, hebu tufanyie upole, mbona tupeleka spidi hivi? Sawa jamaa, mbona tupeleka haraka hivi? Tufanyie upole bana. Alaysat hadhihi atanuki allati kunti kharajti alaiha, kwani huyu punda sio yule punda uliotoka nao mara ya kwanza? Yaani wale wanawake washangaa, mbona huyu punda anaenda spidi hivyo? Faaqulu lahunna, mimi nawaambia, bala, kwani wallahi innaha la hiya hiya, huyu ni yule yule. Huyu punda ni upi? Ni yule yule bwana. Fayakulna, wale wanawake wakisema, wallahi inna laha la sha'ana, basi huyu punda leo ana mambo, ana mambo makubwa. Lakini kumbe mambo makubwa juu ya yule punda amekaa Rasulullah. Iwaje yeye ni sayyidul awwalin, mtume katika kila kitu yeye ni wa kwanza. Yani punda ambayo kwamba juu yake amekaa mtume kisha awe wa mwisho, haiwezekani Sheikh. Yeye katika kila kitu lazima awe wa kwanza. Sawa jamaa? Shakaran, hebu simama pale. La ilaha illa Allah. Tupo pamoja jamaa? Sasa ikawa yule yuenda mbio, wallahi inna laha la sha'ana. Basi wale wanawake wakimwambia basi huyu leo ana mambo, kumbe mambo juu yake amekaa nani? Bado baraka haijamalizika. Qalat thumma qadimna manazilana min biladi bani Sa'd, kisha tukaasili mashukio yetu katika miji ya Bani Sa'd. Akasema Sayyidatuna Halima, man alladhi qala wama a'lamu arda, na sijui ardhi yoyote, min ardhi llah, miongoni mwa ardhi ya nani?
Allah.
Ajda minha, ambapo kwamba inakame zaidi kuliko ambapo kwamba mimi ni ndani yake kuliko ardhi ya Bani Saad. Sawa, katika ardhi yote ndio yenye ukame zaidi. Sawa. Fakanat ghanami taruhu alayya hina qadimna bihi Maana shibaan lubbana, asema ikawa fakanat ghanami, ikawa wale mbuzi wangu taruhu alayya, wanarudi jioni kwangu mimi. Hina qadimna bihi, kono pale tulipowasili na yeye huyu Muhammad, maana pamoja na sisi, tangu tumemchukua katika mji wa Maka tukamleta katika mji kama ule, mbuzi zangu wanarudi jioni shibaan, filhali wamefanya nini? Wameshiba. Lubbanan, filhali wana maziwa. Fanahlibu, tuwakamua, wanashrabu, na tuwafanya nini? Twakunywa. Wama yahlibu insanun qatrata labanin, na hakuna binadamu yoyote anaokamua hata japo tone moja la maziwa, hakuna yoyote. Lakini wangu wanarudi jioni filhali wameshiba, filhali wana maziwa. Sawa jamaa? Lakini hakuna binadamu yoyote, angalia, wama yahlibu insanun, yahlibu insanun, hakuna binadamu aina yoyote, insanun annakratu ghairu lmaqsuda, qatrat labanin, hakuna binadamu yoyote anaokunua hata japo tone moja tu la maziwa. Wala yajiduha fi dhar'in, wala hale maziwa hayapati kwenye nyato, bimaana katika matiti hakuna maziwa. Sawa? Hata kana alhadhiruna min qaumina, mpaka wale waliohudhuria kutokamana na watu wetu, bimaana katika watu wa mji kama ule, wakisema yaquluna liruyanihim, wakiwaambia wale wachungaji mbuzi wao, wailakum, ole wenu bwana, israhu haithu yasrahu rai binti abi Dhuaibin, wakiambia jamaa, nyinyi pia mwende mulishe sehemu ambayo kwamba anakwenda kulisha ule mchungaji wa Halimatu Saadia. Tuko pamoja jamaa? Yaani watu wa mji kama ule wa Bani Saad wanawaambia wachungaji wao, jamaa, huyu mchungaji wa Abi nani Halimatu Saadia, sehemu anaokwenda yeye kulisha mbuzi, na nyinyi mbuzi zenu mwapeleke pale. Sasa ikawa kwa asubuhi hakuna yoyote anotoa mbuzi wake kwenye kizizi mpaka aonekane ule mchungaji wa Sayyidatuna Halima awatoa wale mbuzi wake. Jamaa wakiwatoa mbuzi wao, mbuzi wake, ndo jamaa na wao wanatoa, wanafuatana. Kila mmoja anajaribu aende alishe pale anapolisha mchungaji wa Sayyidatuna Halima. Sawa? Lakini baraka hayako kwenye kulisha, baraka yako nyumbani. Sawa jamaa? Sayyidatuna Halima akasema, angalia, tueni pamoja, fataruhu aghnamuhum jiaan, asema wanakuja jioni wale mbuzi wa hao watu jiaan, fil hali wana njaa, ma tabiddu biqatrati labani, hawatoi hata japo tone la maziwa. Wataruhu ghanami shibaan lubbana, wanakuja jioni wale mbuzi wangu fil hali wameshiba, fil hali wana maziwa. Watu wanakwenda kulisha sehemu moja wote, lakini wale bado watarudi hawajashiba, hawana maziwa. Wasaidatuna Halima watarudi wameshiba, wana maziwa. Sawa jamaa? Ulama wakasema fahadhihi min barakati nabii sallallahu alaihi wasallam, basi hii ni miongoni mwa baraka za Mtume Muhammad. Baraka ya Mtume si hii peke yake, ni nyingi, lakini moja katika baraka ya Mtume ni hili, ala Halimata Saadia, juu ya nani jamaa? Halimatu Saadia wa zawjiha al-Harithi, na mume wake nani? Harith radhiyallahu anhuma. Tuko pamoja jamaa? Ona leo tumepata faida ya wale kwanza waliomnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu wasallama wabaraka alayhi. Na khulasatu dars, tumeona mwanamke wa kwanza aliyomnyonyesha Mtume ni Sayyidatuna Amina, ima ni siku 3 au ni siku 7 au ni siku 9, si ndio? Na tukasema mwanamke wa pili amemnyonyesha Mtume ni nani? Thuwaibatul Aslamia, maziwa ya mtoto wake akiitwa nani? Masruh, alaysa kadha. Na tukasema kabla ya Mtume Muhammad Thuwaibatul Aslamia alimnyonyesha nani? Sayyiduna Hamza. Kisha baada ya Mtume Muhammad alimnyonyesha nani? Abu Salama. Tuko pamoja? Tukasema hawa Abu Salama, Sayyiduna Hamza na Masruh wote ni mandugu, lakini mina radhaa. Ndugu wao uko wapi? Mina radhaa. Inshallah Mungu kama alivyompa baraka Sayyidatuna Halima, ambaye kwamba ndio wa mwisho wa kumnyonyesha Mtume Muhammad, na yeye ndio alipata baraka, akakaa na yeye miaka 2 Alikuwa mnyonyesha Mtume tu sallallahu alaihi wasallam miaka 2, na yeye mwenyewe akaona mambo mengi, na moja katika mambo mengi anasema mtoto yani ile kiasi anaokuwa kwa mwezi, Mtume anakuwa kwa siku moja. Moja katika muujiza aliyoona Mtume Muhammad, mtoto anakuwa kiasi fulani kwa mwezi, si ndio? Ndo Mtume anakuwa kwa siku moja. Mwezi mmoja wa mtoto fulani wa kawaida, Mtume utadhania ni mwaka mzima namna alivyokuwa. Sawa? Yaani alipofika miaka 2 Mtume utafikiri ana miaka 4, ashakuwa ni kijana nini. Sallallahu wasallama baraka alayhi. Yani yeye kweli ni kiumbe, lakini hakuna mambo yake inayofanana na sisi, kila kitu iko tofauti na sisi. Na haya maneno yameshiriwa hapa, lakini sisi tukome hapa. Inshallah Mungu atupatie baraka, atupatie mapenzi ya Sayyida ya Mtume Muhammad, na atujalie katika ilmu tunayoisoma tuwe na baraka, tumpende Mtume Muhammad, atuondoshe usingizi, atuondoshe kupenda kula kula sana, tusiwe ni wavivu wavivu tunaolegea legea. Inshallah Mungu kwa baraka ya Mtume na sisi atujalie tuwe ni watu ambao kwamba ni fasiha lisan. Mungu atupatie tuwe ni dhaka, tuwe ni wenye kuelewa inshallah. Na Mungu atuwe ni quwwatul badan, nguvu ya mwili wa kufanya ibada ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya sisi kuwa karibu na Mtume na kesho siku ya Kiyama inshallah Mungu atutie katika janna yake pamoja na Mtume Muhammad na maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda.